Na idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali iliyotokea katika eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni imefika watu 12 baada ya watu wawili zaidi kufariki. Wawili hao walifariki walipokuwa wakipokea matibabu kufuatia ajali iliyotokea baada ya matatu kupoteza mwelekeo na kubingiria katika eneo la Kwambisu jana jioni. Watu 10 walifariki papo hapo huku wengine waliojeruhiwa wakikimbizwa hospitalini ambako wanane zaidi wanaendelea kutibiwa. Polisi na hata viongozi wa eneo hilo wanawataka Wakenya kuwa makini zaidi barabarani haswa msimu huu wa sherehe.
Kasikia baadaye ameshout. Akasema kumeharibika. Ndio nilikuwa nimekaa mbele nikamuuliza ni nini imeharibika? Akaniambia hii gari nimejaribu kuiguza brake haiingii. We, acha kukimbia. Sasa ilienda tu distance kidogo ikaanguka.
Kwa wananchi wetu nao ni kuomba wakati huu hakuna haja uingie gari ambayo imejaa. Magari ziko mingi, unaweza ngojea gari ingine, na ikikuwa usiku sana unaweza omba pahali ya kulala. Sio lazima mtu awe na hiyo haraka ya kwenda nyumbani ndio mjazwe kama gunia za mahindi kwa gari.